Watoto wadogo kidogo inakuwa ni shida kuliko wakubwa, lakini kuna dalili ambazo natakiwa uwe mwangalifu kama mzazi uweze kujua. Sisi kuna kitu tunaita milestone kwa kitaalamu, maana milestone maana ukuaji wa mtoto. Tunakadiria mtoto akizaliwa akifika miezi 4 ataanza kukaa, miezi 6 ataanza kutambaa, 8, 9 atasimama, afu atatembea. Na kwenye mfumo wa usikivu na sauti iko hivyo hivyo. Mtoto wa miezi 6 anatakiwa mlango ukipigwa pap kwa nguvu ashtuke. Unasikia? Unaanza chini kabisa. Ukipigwa mlango tu, piga sauti ya ghafla ukipiga, mtoto astuke. Kwa hiyo mama ukiwa mwangalifu, ukiona kama kila ndio maana watu wanatumia funguo kumtingishia mtoto, ukiona astuki lazima ikustue, na wewe inakustua. Ukiona mtoto wa miezi 6 mlango umebamizwa kwa nguvu hajastuka, amelala tu kimya. Bahati mbaya mfano umefanya hivyo hajastuka, fanya makusudi ili uone. Kila unafanya unaona astuki, ujue kuna shida. Ikifika miezi 8 mtoto anatakiwa kawaida aweze kusema baba, mama, maneno aanze kwa. Ukiona mtoto hawezi kusema maneno hayo, ujue kuna shida. Na mtoto anajifunza lugha kwa kusikia. Kwa kama hasikii hawezi kusema. Kwa hiyo ni kitu rahisi kujua. Kwa hiyo kuna maneno asiposema baba, mama, miezi 8, 9 mpaka mwaka unaona kimya, aongee chochote, ujue kuna matatizo ya usikivu. Kwa hiyo inabidi kuwa mwangalifu. Sawa. TV, watoto wakubwa wakubwa anaangalia TV. Yani yupo anatazama TV, yani mfano mtu kama ameconcentrate hata mtoto kwenye TV, unaweza kuwa ukafikiria anasikia, lakini natakiwa ukipiga mlango kwa nguvu huko astuke, ageuke. Au ukisikia sauti ya mtu ageuke. Unamwona mtoto kakaa tu anaangalia hivi, ageuke pembeni wa wapi, ujue kuna shida.
Kwa taarifa, elimu na ushauri, tafadhali piga simu bila malipo kwenda namba 199. Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia sehemu ya elimu ya afya kwa umma.